Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tuna swali mbele yetu limeulizwa kwamba wanawake wengi hutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mapishi na vitu vingine tofauti na lengo la mwezi wa Ramadhani yenyewe. Hapa kuna ufafanuzi ambao tunapenda kuutoa. Kuna wakina mama ambao wao wanajishughulisha na masuala ya biashara kama vyakula vya kuwapikia wanaofuturu na wanaokula daku, na kuna watu kina mama ambao wanachukua majukumu yao kama wake katika majumba yao. Mke anapompikia mume wake katika swala hili anafanya wajibu wake na anapata thawabu katika hili swala. Na wale ambao wametaka kutumia mambo mengine ya kibiashara katika mambo ya kheri wanapata thawabu. Tatizo ni hili, huu mwezi wa Ramadhani una siku 30 au siku 29. Allah akazungumza ayaman maaduda, ni siku chache. Na mimi nitampiga mfano kwa kina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zimekuja kwa matamko tofauti, lakini zina mambo matatu. Kawekea malipo aina moja. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaba. Kisha akasema man qama ramadhana imanan wahtisaba. Kisha akasema man qama lailatal qadri imanan wahtisaba. Tunaanza mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Kufunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa anajua funga hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kakiri kwamba Allah kaniamrisha kufunga na akafunga. Wahtisaban, yani akawa anatarajia malipo, talaban lil ajri, kwamba nafunga ili Mwenyezi Mungu anipatie thawabu. Mwezi wa Ramadhani siku 29 au siku 30. Kisha akasema Mtume, man qama ramadhana imanan wahtisaba, mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhani. Na visimamo hivyo anazungumzia wanachuoni visimamo vya usiku, sababu ndio hupatikana katika miezi mingine kama swala ya tarawih. Swala ya tarawih haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani na swala zingine. Yoyote mwenye kuswali swala hizi hali ya kuwa anajua ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na akatarajia malipo. Kisha akasema man qama lailatal qadri imanan wahtisaba, na yule ambaye atakayefanya itikafu hali ya kuwa akitarajia kutafuta usiku wa cheo, usiku ambao fadhila zake ni sawa na mtu kufanya ibada miaka 82 na kadhaa. Hivi vitu vyote lazima mwanamke atoe muda wake kuvifanya, awe ni mke wa mtu, awe ni mwanamke ambaye anajitegemea, au mjane, awe nani, lazima ili apate malipo ya hivi vitu vitatu. Nimevichukua kwa mfano, nimevichukua kwa njia ya mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani aliyekuwa anajua ni amri ya Allah na akitarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi aliyotanguliza. Akasema hivyo hivyo mwenye kusimama katika Ramadhan katika kuswali swala za sunna sasa tarawih, Allah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atamsamehe madhambi yake. Na mwenye kutafuta Lailatul Qadri, Allah atamsamehe madhambi yake. Kwa hiyo kina mama tunawaambia huu ni mfano wa yale yanayopatikana na mwezi wa Ramadhani. Tuje kwenye kusoma Qur'an. Ikiwa wewe asubuhi umekwenda sokoni, umenunua vitu, masaa yote uko ndani ya jiko unapika, muda gani unasoma Qur'an? Ikiwa wewe uko ndani kuanzia asubuhi unawaza iftari ya leo itakuwa kadha kadha, nitapika hivi na hivi, ni muda gani utafanya istighfar? Ikiwa wewe unaamka na hivi vitu, hatukatazi kuvifanya, sio kama ni haramu, lakini una muda gani ambao umepanga kuleta istighfari, kumtaja Allah, kuleta takbira, kuleta tahlil, tahmidi, kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuomba msamaha? Hivi vitu vina muda gani na wewe? Ana hasara mwanamke ambaye atakayeipika chakula kumpikia mume wake, kisha na yeye asitafute pepo yake katika upande mwingine, kwa sababu unatakiwa yale anayofanya mume wako na wewe yafanye katika kheri. Weka muda wa kupika, na weka muda wa kuleta istighfar, na weka muda wa kusoma Qur'an, kwa sababu hizi kazi zote zinakufanya wewe ukifika usiku umechoka, Na kama umechoka huwezi kufanya ibada aina yoyote. Tamaki mwezi wa Ramadhani unaisha, una hasara. Mshairi mmoja anasema, ata ramadhanu mazra'atun lilibadi, huu mwezi wa Ramadhani ni shamba, shamba kubwa, kila mmoja atakuwa na uwezo wa kupanda kiasi cha uwezo wake na kupalilia kiasi cha uwezo wake, lakini siku ya malipo ndipo ambapo utakuta kwamba wewe umevuna kidogo, huna kitu, na mwenzako ana mavuno mengi, unamuonea tamaa. Kwa hiyo tunawaambia kina mama, wekeni muda. Ramadhani ni mwezi mmoja tu, na ukianza tarehe 1 utashangaa 10, hujasoma Qur'ani, hujafanya istighfari, hujafanya kitu chochote. Na wao wana mipangilio yao, ukianza Ramadhani wanaanza chakula, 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 inakuja nguo ya Idi, Idi, si nini, vitu vingine vya ajabu, si mtokea uji nini. Sasa wewe unampikia mume wako, unataka kununulia kanga, na Mwenyezi Mungu atamfanyia kitu gani? Kwa hiyo tunawapa nasaha kina mama, tumieni muda huu kwa kufanya mambo ya kheri, kwa kuleta istighfari na kufanya. Huu ni mwezi wa pekee Allah ameuita kwa jina lake pale aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambapo ndani ya mwezi huu ndio ulipoanza kuteremshwa Qur'an. Wewe usome Qur'an, kisingizio mme. Huyu mme anapikiwa masaa mangapi? Wanawake wa sahaba walikuwa wanafanya kheri na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanafanya pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamsha wake zake kufanya ibada. Sasa wewe huyo mume wako mwenyewe kwanza ibada afanye, unampikia chakula, wote mnakoroma mpaka asubuhi. Matokeo yake mwezi wa Ramadhani unakwenda hali ya kuwa mna hasara. Chonde chonde, tunafahamishana, tunakumbushana, tutumie muda wetu vizuri katika mambo ya kheri katika mwezi wa Ramadhani. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.